Mheshimiwa Mwenyekiti na bunge lako tukufu, yaani mimi nasikitika, moyo unaniuma, nalia silali.
Kama sitapata kauli nzito ya Mheshimiwa Waziri akisikitika, akituonyesha masikitiko yake ya kupinga na kukemea ushoga na usagaji, mimi sitaridhika, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, no, umeeleweka. Mheshimiwa Waziri, jaribu kurejea kwa masikitiko zaidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti na bunge lako tukufu, yaani mimi nasikitika, moyo unaniuma, nalia silali, na Watanzania ni mashahidi. Nimuhakikishie mbunge kwamba nimechukulia kwa uzito, nimeandika mpaka nimechapa na kuchambua hoja na kutoa mifano ya mapambano yangu katika kusema sitaki ushoga na mtoto awe shoga. Nitamtumia klipu yangu ya Shinyanga, nilienda shuleni, kanuni tu zinanisumbua, ningeweza kuiweka hapa mkasikia. Nilisema ni marufuku through my dead body. Michango hii nikasema iliyotolewa leo kwangu ni baraka, kwa sababu ni petroli ya kwenda mbele. Nikasema nilikosa hii toni ambayo leo nimeiona hapa. Nikasema kwa toni hii, kwa mkakati tuliouzindua tarehe 15 wa MTAKUWA Mei 2024, kazi yetu ni kutafuta fedha. Hatutaki zikae wizarani tutembee sisi na magari ziara, tuzipeleke kwa maveo na maweo kwenye zile kamati 18,000 karibu 19,000. Nikasema wafanye kazi, kwa sababu nyumba zinajulikana, watu wanajulikana, wanaoneana muhali, tuwasaidie pa kutoa taarifa. Kituo cha call center cha wizara tumekitangaza, namba zake 5 zipo na zangu mwenyewe zipo, watuambie ili sisi tutumie mbinu zetu za kwenda kuwadaka na ushahidi bayana, ili vitu hivi viende, hatua zichukuliwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nisiachie shilingi mimi, nimeumia sana sana sana, yani nimeumia mno.